La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumatano, juma la 4, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 8, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 14 aya 8 mpaka ya 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya 8 mpaka ya 14. Yesu alimwambia Tomasi, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa katika kalenda ya Kanisa ya liturujia anaweka mbele yetu sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Hivyo kupitia sikukuu hii inatualika na kutukumbusha na kuwashangilia hawa mitume kwa kazi zao njema zilizotukuka walizozifanya wakiwa hapa duniani, ambazo kwazo ziliwafanya leo au zinatufanya leo tuwakumbuke. Hivyo katika sikukuu hii tunakumbushwa mambo kadha wa kadha kutoka kwa mitume hawa wawili, yaani Filipo na Yakobo. Pamoja na hilo pia tunaona ni kwa namna gani sehemu ya maandiko matakatifu, hususan somo la Injili tulilolisikia hivi punde, sura ile ya 14, Injili ya Yohane sura ile ya 14 aya 8 mpaka ya 16. Hawa mitume walielewa na kuyaishi kwa matendo. Na mwishoni tutajitafakari nasi, je, hawa mitume wanatuambia nini au kutukumbusha nini katika maisha yetu ya ufuasi, yaani kumfuasa Kristo, yaani kuwa wa Kristo. Taifa la Mungu, tunaweza tukajiuliza, Filipo huyu ni nani? Filipo ni moja ya mitume waliochaguliwa na Kristo. Ni yule mtume aliyempeleka Nathanaeli kwa Kristo. Hii ni pale alipomweleza Nathanaeli kuwa nimemwona yule ambaye Musa na manabii wameandika habari zake, yaani Yesu Mnazareti. Lakini Nathanaeli kwa mshangao anajiuliza, je, chema chaweza toka Nazareti? Lakini Filipo anamwambia, njoo uone. Tunayapata haya katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 45. Filipo huyu huyu ni yule aliyeonyesha wasiwasi wake mkubwa juu ya uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kutaka kulilisha kundi kubwa la watu kwa mikate ya dinari 200. Pia tunayasoma haya katika Injili hii ya Yohane sura ya 6 aya 6 mpaka ya 7. Pia ile jioni Alhamisi Kuu katika karamu ya mwisho, Filipo tena anamuuliza Yesu kuwa muda mrefu umekuwa ukiongelea juu ya Baba, Baba, sasa tuonyeshe nasi huyo Baba, inatosha. Baadaye, baada ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Filipo anaonekana kuwa mtu wa tofauti. Ni mtu aliyefanya mabadiliko makubwa katika safari yake ya kiimani.
Na ndiyo maana tunaambiwa baada ya kumpokea Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, Filipo alikwenda kuhubiri Injili katika Asia ndogo. Akiwa katika utume huo, aliuawa kwa kusulubiwa kule, hivyo ni mfiadini huyu. Tunaweza tukajiuliza tena, Yakobo ni nani? Mtakatifu Yakobo au Mtume Yakobo anatofautishwa na yule Yakobo mkubwa kwa jina la Yakobo mwana wa Alfayo, ambaye ni Yakobo mdogo. Habari zinaeleza kuwa baada ya Pentekoste aliwekwa kuwa askofu wa Yerusalemu. Huyu pia ndiye aliyeandika waraka ambao unajulikana kuwa ni waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote. Pia aliwaongoa Wayahudi wengi waliomsadiki Yesu Kristo kama Masiha. Kwa kufanya hivyo, Mafarisayo na walimu wa kanisa walimkasirikia pamoja na kumkamata na kumtesa, lakini Yakobo alizidi kutoa ushahidi kuwa Yesu ndiyo mwana wa Mungu. Na baadaye hawa walimu na Mafarisayo waliamua kumuua Yakobo, hivyo naye alikufa kifodini. Na katika sehemu ya maandiko matakatifu, hususan sehemu ya Injili takatifu tuliyoisikia, tumesikia ni kwa namna gani ambavyo wanafunzi wake bado hawajamtambua Yesu kuwa ni nani, na hali hii inajidhihirisha katika maswali mawili ambayo mitume wawili, yaani Tomaso na Filipo, wanamuuliza Yesu. Katika maswali hayo wanatumia lugha ya wingi, ikiwakilisha kuwa kundi zima la mitume walikuwa na shida hiyo hiyo, kama tulivyosikia Tomasi akimuuliza Yesu, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Hali kadhalika Filipo anamwambia Yesu, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Taifa la Mungu, je, tunajifunza nini nasi leo katika sikukuu hii ya watakatifu hawa? Jambo la kwanza, tunapokumbuka mitume hawa watakatifu, wanatutia moyo nasi katika safari yetu ya kiimani, katika kuupigania ukweli wa Injili ambao umejikita katika kiini cha fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Fumbo hili likilenga kueleza safari yetu ya ukombozi kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni upendo wa Mungu Baba kwa watu wake, wa kukubali kumtoa mwanaye wa pekee awe kafara kwa ajili ya wokovu wetu, ili tupate kuwa huru katika utumwa wa dhambi na tufanywe kuwa viumbe vipya na wana wa Mungu. Hivyo katika kutangaza kwa maneno na matendo yetu Injili hii, tunakutana na changamoto nyingi, pengine hata kuhatarisha maisha yetu au kufa kabisa kwa sababu ya kutetea ukweli wa Injili hii ya Kristo, kwamba Yesu aliteswa, akafa, akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo kama hawa watakatifu walikubali kufa kwa sababu ya kusimamia ukweli, je, mimi nipo tayari? Katika zama zetu za leo tunaweza tusikutane na changamoto kama za Filipo na Yakobo za kupigwa mpaka kuuawa, bali tunaweza tukakutana na changamoto ambazo zikatufanya wakati mwingine tushindwe kusimamia ukweli wa Injili. Moja ya changamoto hizo ni uoga ambao tunaona watakatifu hawa waliushinda. Je, mimi nitaweza kuushinda uoga? Na uoga huu unaweza kusababishwa na mambo mengi tu, kutoka kwako mwenyewe au kwa watu wengine. Pia changamoto nyingine ni tamaa ya pesa. Watu wengi wamemkana Kristo au kushindwa kusimamia ukweli wa Injili kwa sababu ya pesa. Ndugu zangu, tusipokuwa makini na pesa zitatufunga mdomo na kushindwa kushuhudia ukweli wa Injili. Sina maana kuwa pesa ni mbaya, ila zaweza kutumika vibaya, kama vile sumu ya kuua wadudu, mtu akaamua kuinywa, yeye hakika atakufa, hivyo imetumika vibaya. Tunaweza tukaona mitume na wale waliowaua kana kwamba waliweza kuwapoteza katika ramani ya hapa duniani, lakini katika uso na ramani ya Mungu hawajapotea. Ndio maana leo tunawasherekea na kuwakumbuka kama mashujaa na washindi wa kiimani. Hivyo kwetu nasi ni matumaini makubwa kuwa hata kama nitakufa kwa kusimamia ukweli wa Injili, nitapotea mbele ya uso wa binadamu, lakini katika uso wa Mungu nitabaki hai, na ndiko yaliko makao yetu ya milele. Hapa duniani sisi ni wasafiri tu, tunapita. Hivyo tuitafute mbingu tukiwa hai hapa duniani. Na jambo jingine, kupitia mitume hawa wanatupa changamoto nasi, pamoja na kwamba mwanzo walishindwa kumwelewa Kristo, lakini tunaona baadaye walikuja kumwelewa Kristo vema na hivyo kutumia nguvu zao zote na akili zao zote kumtangaza Kristo huyu katika fumbo hili la Pasaka, na hivyo kupelekea hata kufa kifodini. Hii ikiwa na maana walikubali kujitoa mpaka tone la mwisho la damu kwa ajili ya Kristo. Nijiulize mimi, huwa nakubali kujitoa mpaka tone la mwisho la damu kwa ajili ya nini au kwa ajili ya nani? Mitume walijitoa mpaka tone la mwisho kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo. Hivyo nasi tukiwa katika kipindi hiki cha Pasaka, pia kwa ofisi zetu tatu tulizozipokea siku ya ubatizo, yaani unabii, ufalme na ukuhani, tuna wajibu wa kutangaza fumbo hili la Pasaka kwa maneno yetu na matendo yetu katika maisha yetu ya Kikristo. Hivyo kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeitika wito wa Kristo wa kumtambua yeye kuwa ni mwana wa Mungu na kutambua kazi zake alizozifanya. Kwa kufanya hivyo, Yesu mwenyewe ametuahidi kuwa tutafanya mambo makubwa zaidi kuliko hata aliyoyafanya yeye. Hivyo nasi leo ni wito wetu leo kukubali wito huo. Inaweza ikawa ni vigumu kumtambua Kristo hasa kupitia neno lake na sakramenti zake, hata kupitia kwa wenzetu pia. Hivyo tuombe neema ya Mungu itusaidie kumtambua Kristo kuwa ni mwana wa Mungu, yeye na Baba ni kitu kimoja. Tukubali kwamba tukimuomba Kristo au tukikutana na Kristo katika sakramenti au neno lake, tumekutana na Baba yake pia. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Erasmo Lazaro Mligo wa shirika misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.